Nilikuwa nafundisha, wangapi walikuwa wananifuatilia? Hakika unaenda kuwa mtu mwenye sifa njema. Baada ya kuwa na sifa za vifuniko, sifa za laana, sifa za magonjwa, sifa za kujihisi kufa kufa, basi hivyo vifuniko vitaondoka. Shetani anaweza akakutengenezea kitu ambacho unaweza ukafikiri ni kawaida, ni maisha ya mwanadamu anayoyapitia, kumbe sio Mungu. Mungu anapenda kila mtu afanikiwe. Ukisoma waraka wa tatu wa Yohana, Mtume Yohana anamwandikia mpenzi wake Gayo, anasema, kwa mpenzi wangu Gayo, napenda ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo na kuwa na afya yako. Kila mtu Mungu amemuumbia kipawa. Kila mtu Mungu ameweka kitu ambacho kinaweza kumsaidia, sio kila ambacho kinaweza kusababishia migogoro moyoni, kuchanganyikiwa, kukosa neema ya Mungu au kuipungukia neema ya Mungu. La hasha. Kila mtu Mungu amemwekea kipawa. Sema mimi ninacho kipawa. Na kipawa hiki kikusaidie katika mahitaji mbalimbali ulionayo kwenye maisha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 8, anasema kipawa ni kama kitu cha thamani. Sema kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye aliyenacho. Kila kigeukapo huyu mtu mwenye hicho kipawa hufanikiwa. Wengi wamefunika vipawa vyao kwa ajili ya maneno, na leo nitazungumzia habari ya maneno, wapendwa. Hakuna kitu kinachoweza kukuondolea kibali kwa Mungu kama maneno. Hakuna kitu kinachoweza kukuondolea neema ya Mungu au kukufanya upungukie neema ya Mungu kama maneno. Ukiwa na kipawa kinaweza kukusaidia kupata kibali kwa watu. Chochote unachokifanya, kwa sababu kipawa kiko ndani yako kusudi uweze kufanikiwa, kitakapogeuka, maana yake ni kitu cha thamani ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Amesema kipawa ni kama kito cha thamani, kigeukapo au kila kigeukapo mtu huyo lazima afanikiwe. Watu wanaishi kinyume na vipawa vyao. Watu wanafifisha vipawa walivyo navyo kwa sababu hawajui kwamba kipawa ndicho kinamfanya mtu afanikiwe. Watu wanaweza wakakuonea wivu. Mimi wengi wananionea wivu. Na wengine wamezuia watoto wao wasije kuimba praise. Wanasema ninatumia nyota zao. How? Nyota ni nini? Wanaenda kwa waganga wapigao ramli, wanawaambiwa ramli chonganishi, Mwemezi anajaza kanisa kwa ajili ya watoto hawa. Mtoto huyu. Damn shit. Ngoja mimi nikwambie, hakuna kitu kibaya kuongea mtu vibaya aliyekuwa anakusaidia. Hakuna kitu kibaya kumpaka mtu maji taka aliyekuwa anakusaidia. Unatengeneza laana. Watu wamejaa machacha sasa hivi miguuni. Zamani miguu ilikuwa inateleza, wanaonekana ni watu, sasa hivi wameanza, kwa sababu unajua vifuniko vinamfanya mtu apumbae, asijue cha kuongea, anajaza chuki. Chuki ni vifuniko. Usimchukie mtu ambaye hajala chako. Usimchukie mtu ambaye hajakudhulumu chako. Usimchukie mtu ambaye hajakusema vibaya. Muinue mtu ambaye ameweza kukuinua. Mbariki mtu ambaye ameweza kukubariki. Watu wa Mungu, vifuniko vimekuwa vingi, na hasa watu ambao wanasema wameokoka.
Na hasa watu ambao walikuwa wanashuhudia kwenye madhabahu hii, wakifa wanasema Mwemezi ametulaani, Mwemezi ametupiga. Kumbe wamejipiga wenyewe, wamejifunika wenyewe. Unaweza ukakuta mume wako anakukimbia kwa sababu ya mdomo. Wanawake wanaongea sana, ndio maana wanaume wanawakimbia. Wanajifunika wenyewe kwa maneno mabaya. Wengine wanasema vibaya watumishi wa Mungu waliowasaidia. Mungu atusaidie. Yakobo anasema hivi, Yakobo sura ya 3 mstari wa 15, anasema hekima hiyo sio ya dunia, hekima ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ile hekima ya mtu kuongea ongea maneno. Niliwahi kusema mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, huonekana ni mtu mwenye maarifa. Ni bora kunyamaza kuliko kusema maneno yasiyofaa. Ukiona mtu mpumbavu ataelezea habari za mtu, ataelezea habari zake, atasema maneno ya hovyo akidhani anaharibu. Kuna watu ambao wanakaa mpaka njia panda, msiende kwa Mwemezi, msiende kwa Mwemezi. Jumapili inafurika, kongamano inafurika. Mimi sijali. Mimi ukiendelea kusema wanaendelea kuja wapya wenye akili kuliko wao. Mungu anawaondoa wale wapumbavu ili wasiendelee kukaa katikati yao kuharibu watu. Kwetu wanasema kumbuka ulikotoka. Mtu anayesahau alikotoka ni mtumwa. Na watu wengi wamejijengea fikra za kitumwa. Wanapiga teke mchokoo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangaa, mimi nilikuwa Mkatoliki. Nikagundua udhaifu wa Ukatoliki. Nikaona Ukatoliki umenifikisha hapa. Kujua salamu Maria, Baba yetu uliye mbinguni, sheria za kanisa, amri 10, vyote nilivijua. Walinisaidia kujua kuandika na kusoma. Ndio wao walinisaidia. Baada ya kutaka kumtafuta Mungu, niligundua kwamba hapa sitafikishwa kule ninakotaka kwenda. Nitaendelea kufunikwa na vitu ambavyo sivioni na wala sivijui. Nikaamua kuuacha Ukatoliki, nikaamua kuokoka. Nilipoamua kuokoka, nilifanya kila bidii ya moyoni kutaka kumjua zaidi zaidi Kristo. Huyu ambaye alikwenda msalabani, si vitu vingine. Kwa hiyo niliamua kuchuchumilia yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Sikuhangaika na vitu vya thamani. Nilisema thamani ni maisha yangu ya uzima wa milele kuliko vitu vingine. Kwa hiyo nikajibidisha ili niweze kumtumikia Mungu katika kicho, ili niweze kumjua Mungu, ili niweze kuwa na amani hapa duniani na mema yaweze kunijilia. Sikutumia jitihada kuharibu. Hata kule nilikotoka sikuondoka na chochote. Mimi nimekuwa kanisa la Pentecost. Nilianzia Swedish, nikaenda kanisa la Pentecost Tanzania na nikawa kiongozi. Nilipotaka kuondoka, nilirudisha mpaka picha za jengo, kadi za washirika, kila kitu niliacha. Sikuondoka na mshirika hata mmoja. Mshirika wangu alikuwa ni mke wangu peke yake na watoto, ndio alikuwa washirika wangu. Wanangu mimi niliwatoa kimwili. Sikusema vibaya kiongozi wangu. Ukitoka mahali nyamaza. Kuna siku utarudi. Utakuwa unanionea aibu wakati unaniangalia, na ukikumbuka maneno uliyokuwa ukinisema, mishale itakuwa inakutoboa. Na wakati mwingine unaweza ukaendelea kufa. Siku moja nilifundisha nikasema, ziko maiti zinazotembea. Kuna wafu wanaotembea. Wanaonekana wako hai lakini wamekufa. Hata Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Ufunuo. Anasema unadhani wewe uko hai, kumbe wewe ni maiti. Na tusingependa kuwa na maiti kanisani. Tusingependa kuendelea kuwa na watu waliokufa wanaotembea.
Tungependa watu waliopokea uzima, wanaotangaza jina la Bwana wa majeshi, wanaoishi maisha yanayompendeza Mungu, ambao wanatimiliza kusudi la Mungu, watu ambao wamejitoa dhabihu kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vifuniko ni vitu vibaya sana. Ukifunikwa ufahamu. Nimesema hivi, wakina mama muwe makini. Ukiona mume wako anakukimbia ujue kuna tatizo. Ukiona mwanaume anakuacha ujue una tatizo. Kifuniko. Leo tunavifunua hivyo vifuniko. Wanawake muendelee kupendwa. Maana nini umepewa kupendwa? Si ni kweli? Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Mkipendwa maana yake vifuniko vimeondoka. Mkihudumiwa maana yake vifuniko vimeondoka. Leo vifuniko vyote vilivyofunika maisha yako, vinavyokufanya wewe usionekane, sura yako isionekane, kipawa chako kisionekane, vikiondolewa unaanza kuwa mtu bora, mwenye mawazo sahihi, mwenye kufanya maamuzi ambayo yanaweza kumsaidia, mwenye kusaidia jamii yake. Sio tangazo la kifo, sio majina ya mgonjwa, sio majina ya mbea. Kuna watu wanaitwa wambea mtaani. Watu wanajua mama yule mbea ndio jina lake, kifuniko. Mama yule mgonjwa ndiyo jina lake. Maana yake kile kilichofunika maisha yake ndicho kinachoonekana. Kama ni ugonjwa, maana yake ndicho kifuniko chako kinachoonekana. Kama ni umbea, ndicho kifuniko chako kinachoonekana. Kama ni wizi, wanajua huyo ni mwizi, ni jambazi, ndiyo jina lako, maana yake ndicho kilichokufunika. Kile kinachoonekana ndicho kinachogeuza na kuwa hatima yako. Jioni ya leo lazima vifuniko vilivyofunika vikabadilisha hatima yako viondoke. Bwana Yesu asifiwe. Wana Mungu, sikiliza wana wa Mungu. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Rahabu kwenye Biblia. Huyu Rahabu alikuwa ni mwanamke mzuri kule Yeriko. Mungu aliwatuma wapelelezi waingie nyumbani kwake, wapelelezi 12. Kwa macho ya nyama na kwa akili za kibinadamu isingekuwa sahihi kwa wana wa Mungu kuingia kwenye nyumba ya kahaba kulala. Maana yake zingetolewa taarifa kwamba wapelelezi wa Kiyahudi au wa Kiebrania wamelala kwa kahaba, walienda kutafuta chombo. Mungu aliwatuma huko. Mwenye jina baya kahaba, nyumba ya ukahaba, lakini aliingia au waliingia wapelelezi waliotumwa na Mungu kuingia kwenye nyumba ile ili wajifiche. Kumbe kila kitu ambacho Mungu amekitengeneza is a vessel, ni chombo cha kutumika. Mungu hajali kwamba yule alikuwa kahaba ana jina baya, lakini alikitumia hicho chombo cha kahaba kikawalinda wapelelezi 12, wakamaliza siku zao, wakamaliza kazi yao, na hatimaye taifa la Israeli likaingia kwenye nchi kupitia huyo mwanamke kahaba. Alijazwa vifuniko vya kahaba, majina mabaya. Kwenye mji watu walikuwa wanasonta pale ndiko kwa kahaba anaitwa Rahabu, kama wewe unavyokusonta. Angalia mlokole huyu, maisha yake, tunadhani kwamba Mungu amemponya wa mwemezi yule, anawadanganya, wanakwenda kila siku kwenye ibada, lakini hakuna mabadiliko. Wamejazwa vifuniko, wanakufunika kwa maneno mabaya, wanakusema kwa maneno mabaya, wanakutungia hila ambazo wewe hujawahi kufanya, na wakati mwingine anarudi kwenye historia yako. Mungu ana historia ya maisha yako, wala hajui kwamba Mungu hajui kama wewe ulikuwa kahaba. Mungu hajui kahaba. Mungu hajui mlevi. Mungu hajui jambazi. Mungu anajua mwana. Mungu anajua mtu. Wewe ni mwana, wewe ni mtu, wala sio kahaba, wala wewe sio mwizi. Ulikuwa mwizi. Sawa, walikuita mwizi. Wao walikuita mwizi. Mungu anakuita mtoto. Mungu anakuita mfano wake, sura yake. Change your mindset. Lazima ubadilike mtazamo wako, akili yako juu ya Mungu anavyokuona.
Mungu angaliavyo si kama mwanadamu anavyoangalia. Mungu hana historia ya maisha yako ya nyuma. Hatembei na mambo ya nyuma, hatembei na historia yako mbaya. Mungu anatembea na mwana. Musa alifanya makosa. Alifika mahali akawaona jeshi la Bwana ni waasi. Akasema hawa ni waasi. Mungu akasema hutafika Kanaani. Angalia, wachungaji wengi ni maskini. Wachungaji wengi ni maneno wanayowasemea waumini wao. Wanasema wao wana waumini, wana washirika. Mimi sina muumini wala sina mshirika. Mimi najua ninyi ni mali ya Mungu, ninyi ni wanafunzi wa Yesu. Ukitaka kuondoka kwenda da, you are free. Yesu anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Sishikilii mtu kwamba ni wa kwangu, ni wa dini, ni wa dhehebu langu. Sina mimi hiyo, sina na wala sijui. Ulivyokuja sijui, utakavyoondoka sijui, unavyopona sijui. Mimi nakwambia pokea uzima. Anayeponya ni yeye aliyekuleta. Na ukifika wakati wako wa kuondoka unaondoka, na ukifika wakati wa kurudi unarudi. Ndio maana ya uhuru. Hakuna watumwa ndani ya nyumba ya Mungu. Wote ni wana waliowekwa huru. Maana yake wamelikubali jina la mtangazaji wa kuweka mateka uhuru, kutangazia wafungwa kwenye magereza yao wapate kufunguliwa. Umefunguliwa, umewekwa huru, hautakuwa tena. Dunia ya leo inatembea na matukio ya watu, inatembea na historia ya watu, na hata kwenye makanisa wachungaji huhubiri matukio, ushinikiza watu ili waweze kumpendeza Mungu, lazima wawe na sheria mbalimbali zinazoweza. Vyote hivyo ni vifuniko. Haleluya. Nilikuwa nazungumzia habari ya Rahabu. Shetani alimnajisi au alimchafua. Wanaweza wakakuchafua vyovyote. Kuna watu wengine hapa hawapendi hata viongozi walioko humu, na bado wanakuja kusali humu, wanawasema vibaya. Unajiuliza kuna tatizo gani? Wanataka nini? Ndio maana sisi tuliondoa masuala ya vyeo humu. Tuliondoa masuala ya vyeo ili kusiwepo na kuparurana parurana kwa ajili ya vyeo. Makanisa mengine mpaka wanalogana, wanaenda mpaka kwa waganga kutafuta ndumba mtu apate uzee wa kanisa. Kwa nini leo tunajisi madhabahu ya Mungu? Kwa nini leo tuwe watu wenye faraka? Mtume Paulo analiandikia kanisa, anasema, nasikia kwenu kuna faraka, kwenu kuna magomvi, kwenu kuna kuchukiana. Sasa ninyi ni watu wa Mungu kweli? Je, mnaongozwa na Roho wa Mungu au mnaongozwa na adui? Vifuniko vina mambo mengi. Unaweza ukawa unaabudu hapa, lakini kwa sababu umefunikwa, unaweza ukatoka ukaambiwa kitu huko, ukaanza na wewe kupeleka injili ya adui, ukaeneza habari mbaya, na watu kwa sababu ya ufinyu wa uwezo wao wa kufikiri na uelewa, wakamfanya shetani aliyewapa kazi bila malipo, wakaeneza habari mbaya. Niliwahi kufundisha nikasema, umbea hauna posho. Umbea una nini? Wewe eleza habari zangu, sema unavyosema, unamsaidia adui kukufunika zaidi. Maana yake anasema tumika mwanangu, tumika, nitakuongezea cheo. Hatimaye unakuja kupata magonjwa yasiyoponyeka. Utazunguka huko na kule, mwisho utakuja hapa. Ulikuwa unanisema vibaya. Kuna mama mmoja alihama wakati wanaanzia kanisa la Kivulini, na alikuwa kiongozi si wa zoni gani. Alikuja hapa, sio alikuwa anaumwa ugonjwa gani, sijui ni masikio, sijui ni vitu gani. Wamemuombea pale haponi. Nafikiri walimwambia rudi kwa Mwemezi, ulikuwa unamsema vibaya. Sijui unaombea pale, nikamwambia ulikuwa wapi? Nasali pale Kivulini. Tatizo hili asema nimekuwa nalo toka nimetoka pale, tatizo alikuniacha, nimeona nije kuombewa. Nilipomuombea karudi.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Vifuniko ni vitu vibaya. Unajua, unavyoeneza habari mbaya za mtu ndivyo unavyojipaka mavi. Ukitaka kumpaka mtu mavi ukadhani unampaka mavi, kumbe unajipaka mwenyewe. Nimesema hivi, mimi sivuliki, sipakwi mavi. Hakuna mtu anayenijua mimi, hayupo. Mpaka mama yangu namzika, halikuwa hanijui. Baba yangu mimi mpaka leo hanijui. Mke wangu niliyeoa hanijui. Hata watoto hawanijui. Mimi sieleweki kwa watu, naeleweka kwa aliyenileta, aliyeniumba. Ndiye anayetaka kusema basi wewe staafu. Lakini kama hajasema aliyenileta, siwezi kustaafu. Na wala siwezi kuzeeka kwa Haleluya. Vifuniko lazima viondoke. Tusijichafue tukadhani tunawachafua watu. Angalia watu wanavyologwa. Mwanafunzi alikuwa anasoma vizuri shule, anaanza kupata matatizo, mawenge na nini na nini. Ni vifuniko wanamfunika ili nyota yake ising'ae. Mungu asitukuzwe kwenye maisha yake, manake pengine angefika mahali akawa mtu somebody, mtu wa namna fulani mwenye viwango vikubwa vya elimu na nini, amepata cheo na nafasi yake, wanafunika na kuletea magonjwa, unahangaika nayo. Angalia watoto wengi wamekuwa vichaa. Tunaombea vichaa hapa wengi. Kila ibada utaona wameleta vichaa, wanaoanguka vifafa. Vyote hivyo ni vifuniko. Shetani hapendi kuona mtu anastawi. Shetani hapendi kuona mtu ananufaika, anakuwa wa manufaa, anamtumikia Mungu, anamtukuza Mungu, anabarikiwa, anazaa, anaongezeka. Wanakuwekea vifuniko. Funga tumbo lako. Ndio maana nilikuwa nasema muwe makini wa kina mama wakati mnapoingia kwenye siku zenu, usimwambie mtu. Wengi wanasema, sasa naona mimi siku zangu zimeonekana. Wewe, sio kazi yao kujua umeingia mwezini au hujaingia. Sio kazi yao kujua kwamba siku zako zimefunga au una overbreed. Sio kazi yao. Na wao, sio jukumu lako kutangaza mambo yako. Fanya mambo yako kimya kimya. Yule aliyekuleta, yule aliyekupeleka atashughulika na mambo yako mpaka utafika kwenye hatima yako. Vifuniko vinamfanya mtu kujieleza mambo ambayo yasingeweza kuwasaidia wale wanaoyasikia, wala wale anaowaambia hawezi kumsaidia. Niliwahi kufundisha somo jinsi ya kutunza siri zako, kama mnakumbuka, au nije nirudie. Watu wengi hawajui kutunza siri. Ukianza kufunua siri zako, maana yake umefunikwa. Kila mtu ameumbiwa siri zake, na ndio maana kuna kitu kinaitwa serikali. Maana ya serikali ni confidential. Hakuna mtu anayejua kinachofanyika Ikulu. Yupo? Wakitaka kuteua mbunge, nani, waziri au katibu mkuu au nani, hakuna anayetangaza. Wanatangaza wakati mtu ameshateuliwa. Wanafanya vetting. Inaandikwa barua, barua inaenda kwenye daftari la serikali, wanasema yani tangazo la serikali likisha tolewa likasainiwa na rais, ndio inakuwa halali kwamba huyu mtu kawa mteule wa rais. Inaitwa serikali. Maana ya serikali ni siri. Ndio maana kuna watu wanaitwa usalama wa taifa. Kazi yao ni kuhakikisha wanalinda siri. Unakuta mlokole yeye anaongea, hajui anayeongea naye. Huyu mtu amefunikwa, unampa mambo yako. Oh, pale sasa hivi tumejenga madhabahu, njoo muone. Watakuloga. Usiwaambie kwamba tumemaliza, waambie bado jengo limetushinda, wacheke. Tulisema. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuuliza waambie bado bwana. Yaani tumekwama vibaya. Yaani jengo limetushinda, hata hatujui kongamano kama tutaweza. Waendelee kucheka wenyewe. Mwisho waje wagongwe na magari. Wakati wanakucheka, wanashtukia nani? Boda boda. Pu.
Haleluya. Ngoja mimi niwaambie, shetani anaweza akakujaza sifa mbaya. Huko mitaani watu wana majina yao. Umesikia naambiwa mimi Freemason. Mimi hicho sio kifuniko, hayo ni mafuta. Maana wewe ukisikia utakasirika. Mimi sikasiriki kwa sababu sijui hata hiyo Freemason inafananaje. Wao ndio wanajua, maanake wamezoea uchawi, wamezoea ushirikina. Hivyo vifuniko vya mawazo mabaya, kuwanenea watu wa Mungu maneno mabaya, kuwazushia maneno mabaya ni vifuniko. Angalia watu wanaozunguka hao, mara kwa nabii huyu, mara kwa mganga yule, waangalie maisha yao. Haleluya. Sisi tunakula na kunywa, wao wanaona njaa, wao wanaona kiu. Wakati tunafurahi, wao wanahuzunika. Wengine wametoka humo eti kwa sababu mimi siwafungishi. Mimi nimekuja kuwafungisha, kwani nimekuwa watumwa? Nyie mmekuwa watu wa magereza. Magereza ndio wanafungishwa. Nani aliwahi kwenda magereza? Mimi niliwahi kwenda magereza. Nilifanya kosa kazini, nikakosa mtu wa kunidhamini, wakanipeleka pale Tabora. Nikakaa siku 3. Chakula mnakula saa 10. Chumba mnacholala taa inang'aa, haizimiki, iwe mchana jioni. Hebu niambie wewe, maisha gani hayo? Taa inawaka haizimwi. Alafu mko ndani ya ngome, na hiyo ngome imezungushiwa mikatani na miba, huwezi kupanda ukaruka. Bunduki zimekaa huko juu kwenye minara, wanalinda, ukiruka tu akupige risasi. Mimi sio mtumwa, mimi nimekombolewa, wewe sio mtumwa. Tangazo lako, Mungu alikuja kutangaza wafungwa kufunguliwa kwao, mateka uhuru wao. Leo utangaziwe uhuru wao, utafunguka. Mimi nitawafundisha mpaka mfunguke. Mimi sipendi kumfunga mtu, kumfunika funika. Sifunikagi mimi kwa sababu sijakulia hivyo, na Mungu amenifundisha kuwafunua, kuweka ufunuo ndani, kuweka ufahamu ndani. Ukijitambua utaishi maisha hayo. Wenzetu hawana muda wa maneno. Wenzetu walishatoka huko kwenye kusikiliza taarifa ambazo haziwezi kukusaidia. Mimi siendi mahali ambako sijaitwa, na hata kama utaniita nikisikia huku moyoni hapana amani, siji hata kama nakupenda. Unasema huyu mzee hapendi watu. Nakupenda sana. Sipendi kuja kuiharibu amani yangu, na sipendi kuja kumkosea Mungu. Naenda ambako amani ya Kristo inaniongoza kwenda. Sasa Wakristo tunatafutaga vimaneno maneno. Kila mahali unataka uende usikilize. Ndio maana watu wanaanguka, wanajikuta wameingia kwenye migogoro, mwisho wanaishiwa hata nguvu za kuja kusali. Bwana Yesu asifiwe. Nishangaa binti mmoja alikuwa anasali hapa, akajioza kwa mwanaume, baadaye wakaondoka na mume wake. Lakini ananiita, "Daddy, nimekumisi na kusalimia." Sasa nimekuja kuangalia kwenye Facebook, ameweka kitu kinafanya fanya hivi, kuja kukifungua. Eti nani huyo wa machumvi na manini, eti anamuita daddy. Akasema mshenzi nini huyu? Daddy? Hati nilikutoa mapepo pale. Alizimika hapo, lisaa lizima hajaamka, na akaendelea kuwepo, akapata na mume. Eti anamuita mtu daddy. Daddy paka paka shume. Haleluya. Mashetani huwa yanajaza watu vifuniko. Unajua wewe ni mtu mzuri sana. Wewe ni mtu wa thamani sana. Ila watu hawajui. Wanataka wajikubalishe kwa watu. Unajua mtu Kuja kukupa taarifa za mtu, sana nataka umkubali, uone, aonekane anakujua. Mtu mmoja akaniambia, unajua baba, watu walio karibu yako ndio wanakusema vibaya. Nikasema karibu ya wapi? Kama hawajawa karibu ya Yesu, watakuwa karibu kwangu mimi. Yesu ndio yuko karibu kuliko hata ngozi ya nyama ya mwili wao. Kama Yesu hajawa karibu kwao, watakuwaje karibu kwangu mimi? Wananijua. Oh, mimi namjua yule. Unamjua wapi? Tarehe ya kuja hapa kama wanaijua. Wanaambiwa na waganga wa kienyeji, oh, yule anatumia nyota yako. Nyota? Wewe una nyota wewe? Ungekuwa na nyota ungekuwa na mapepo. Ungekuwa na nyota ungekuja hapa, si ulikuja kufunguliwa ili uweze kuwa mtu. Ulikuwa mfu, sasa hivi wewe ni hai, umekuwa mzima. Unatembea na Yesu, unamkubali, unasema Yesu wa hapa, unasema Yesu wa hapa. Eti sasa hivi ndio nyota yako inatumika. Redio ilikuja kabla wewe haujakuwepo. Redio imewazaa watu hapa kabla hawajakuwepo. Sasa leo nyota hiyo, nyota gani hiyo ambayo mtu anayo mimi nitembee nayo? Watu ni washirikina, wanga watupu. Kumbe mengi hayaokokagi, yanakujaga humu kwa ajili ya kutafuta maneno. Ngoja nikaangalie. Napiga teke, toka kwa jina la Yesu. Piga ngumi, toka kwa jina la Yesu. Unajua wakati mwingine lazima tuwe wakali. Unajua mimi upendo wangu ndio unaoniponza. Siku moja nilikuwa naendesha gari hiyo, nikakuta mtu ameandika nyuma ya gari yake, huruma huzaa dhambi. Unajua tukiwa na huruma za kupitiliza, hao tunaowahurumia ndio wanageuka kuwa misumari chome. Hao ndio wanaokwenda kwa waganga sasa kuja kueleza habari yako. Mwemezi analala hivi, Mwemezi anakula hiki, sababu ya huruma tu. Usiwe na huruma kuliko uwezo ulionao. Msaidie yule anayetaka kusaidiwa. Yule ambaye hataki kusaidiwa achana naye. Mimi sasa hivi namsaidia mtu ambaye anataka kusaidika. Nikiona mtu huyu hata kama nitamsaidia atakuja kugeuka kuwa msumari wa moto, namwambia sina. Akija namwambia sina. Baba sina. Naitwa baba sina, utanifanyaje? Usinisumbue. Nimezungumza hapa kwamba huna sababu ya kueneza habari ya mtu yeyote. Mimi ndio maana hata siagagi. Nikiondoka hapa sha, utasikia mimi nishafika Dar. Na hata nikiondoka hapa sasa hivi napiga mwendo naenda Dar. Unashangaa baba yuko wapi? Baba unamtaka nini baba? Nimeondoka na jengo, nimeondoka na Biblia. Eti Biblia naondokaga nazo. Neno la Mungu naondoka nalo. Vigae vyenu na vibandua hapa. Jamani, manguzo yamesimama yamebeba jengo lenu. Unahangaika na mimi wa nini? Mtu mwingine mpaka anachungulia kwenye gari, kambeba nani? Ngoja nipate cha kusema. Kifuniko hicho. Gari nilinunua mwenyewe. Sasa wewe unachungulia ndani ya gari. Wacha mimi nibebe gari yangu, hiyo inabeba kila mtu. Vifuniko. Jamani, hivi watu wa umu wakoje? Yaani mpaka mimi najiuliza wana tatizo gani? Njoo basi niwaoe muje pale. Waje waolewe. Sasa kuna shida gani? Unafiki tu ndio nawasumbua. Samani wale ambao wanaopenda penda kuongea ongea maneno ya Mwemezi. Acha, tulia. Kifuniko hicho lazima kifunguke, kitoke. Unajua kwa nini nasema hivi? Usipoteze muda kushughulika na maisha ya mtu. Shughulika na maisha yako, pambana na malengo yako, usipambane na maisha ya mtu. Biblia inasema usishindane na mwenye mamlaka. Mtu ana mamlaka juu yako alafu unashindana naye, unataka kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Chochote unachokisikia wewe usiongeze miguu. Usikipe miguu kusafiri. Manake ulipwi. Vifuniko ni maneno ya ovyo ambayo unayaongea yanakunajisi. Bwana Yesu asifiwe. Walitaka kumuaga mke wangu hapa. Aliugua kisa simu. Mama, hey, baba amesafiri. Nilikutuma. Unalipwa. Kifuniko hicho. Msimuue mke wangu, bado nampenda. Nawaambiaga mimi kila siku, watu hawasikii. Hivi watu wakoje hawa? Wewe kuja na karungu Jumapili. Haleluya, nawapenda. Unajua mtu unayempenda unamwambia ukwe pone. Wewe una kazi ya kufanya. Njoo usitoe mchanga huu. Jumapili, kesho ni Jumamosi. Njoo na mafagio waliokuwa na watuma manabii kufagia barabara, njoo mfagie jengo. Ehe, mwagilia maji, tutalipa sisi bili, tunalipa bili. Tumeshalipa bili ya 150,000 hapa. Mwaga maji hapa, zoa mchanga, nenda kamwage kwenye mashimo. Uchoke uende ukalale usingizi. Ukikosa usingizi lazima utapata maneno ya kuongea. Vifuniko ni vitu vibaya mpendwa. Ndio maana watu hawaponi, ndio maana hawana mbaraka, hawana nguvu za kujitambua, hawafanyi chochote. Hapa mimi nahubiri habari za fursa. Kila mtu awe na kazi ya kufanya. Nikwambie mpendwa, nikwambie utakuwa na mawazo ya kuwa endelevu ya kufanya kitu cha maana. Utalima wewe. Nimwambia mwaka huu mvua inanyesha. Tafuta shamba sasa hivi, bado jamaa wamelala. Na wewe mama Devi, shamba la Mwime nalichukua lote. Ni eka ngapi? 10. Nataka 20, hazifiki. Nitachukua na hiyo. Tulime. Haleluya. Si mnaona jengo linajengwa? Pesa ya mpunga mpendwa, tunaliweka na vigae nini? Tumelima, tuna kitu kidogo kidogo. Sasa watu wanataka kuzikopa hizo. Sikupi. Najengea jengo, naweka milango wapendwa, msini. Watu wakoje jamani? Hamuoni mimi kazi ninayofanya? Nisingelima ningeweza kuweka ujeuri tu ya kuweka vigae, kujenga jenga hapo na nini. Inaweza we fanya kazi. Fanya. Ukiwa na kazi yako utapunguza maneno, utapunguza umbea. Vifuniko ni vitu vibaya. Huwezi kuwa na uwezo wa kufikiri, ndio ulevi. Walevi sio wanaokunywa pombe au chang'aa, ni wale ambao wanaongea, hawana uwezo wa kufikiri vizuri, ni ulevi ule. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kazi ya kufanya, shetani atakupa kazi. Kifuniko hicho. Leo vifuniko vyote ambavyo wana wa Mungu wamekuwa wakifunikwa vinaonekana kwenye sura zao. Sura zao zinakuwa zimekakamaa. Utafikiri ni wazee wa miaka 100. Hiyo sura iondoke, uwe kijana, binti mzuri anayemeremeta. Kanisa linatakiwa liwe na watu ambao ni smart. Hatuwezi kujenga jengo la mabilioni wakakaa watu wa mbea mbea humu. Hatuwezi. Yaani itafika mahali wajichuje wenyewe kwamba hapo hatuwezi kwenda kukaa. Kigae tu kilichowekwa pale, madhabahu itakayokuwepo, taa zitakazokuwa zinameremeta, kuta hizi zote zitapigwa rangi. Ukija pale unakuta tumeishaweka pavement, utarudi upige umbea. Nauliza. Haleluya. Unajua mazingira ya mtu ndio yanayomfanya yeye aishi kama mazingira yake yalivyo. Kama unakaa kwenye nyumba ya nyasi na akili zako zitafanana na nyasi. Wanaoabudia kwenye maturubali na akili zao zinafanana na maturubali hivyo hivyo. Angalia hata wachungaji wanaoabudia kwenye manani, wakija hata akili ya kuvaa vizuri hana. Akivua socks. Mungu atusaidie.
Leo tuvikatae vifuniko. Kanisa linahitaji watu ambao ni smart, wana maneno mazuri ya kuongea, ya kuinua, kutukuza, kubariki, sio maneno ya kushusha. Kifuniko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanaonisaidia hapa ni Waislamu. Niletee matofali 500, analeta, wala haulizi hata pesa. Leta. Hana maneno, yuko kwenye biashara, mtoto mdogo tu. Wa kwetu humu hata kuwa na uwezo wa kuwa na mradi, kufikiri kwamba na mimi nikafiatue tofali. Mtoto mdogo. Wamo humu mjini wanafanya kazi zao, wamenunua magari. Sisi tunao humu vijana wamesoma, hawana chochote. Wasomi wanataka kukimbilia kwenda vyuo vikuu, lakini kubuni kazi. Ukiishia form 4 wewe usikupasua. Mimi na mtoto wa shemeji yangu, hawa kina Kevin na Mulo, wao walienda vyuo vikuu, yeye akakataa. Akasema mimi naenda VETA. Sasa hivi yule mtoto ana bodaboda, anajilipia kodi ya nyumba, ana akili, anaitwa kwenye makampuni kufunga data za minara, sijui vitu gani. Kadogo tu. Hao wenzetu nasubiri ajira. Kifuniko. Usisome kwa sababu utapata ajira. Soma kuongeza uwezo wa uelewa. Mimi ningekuwa narudi shule nisingeenda chuo kikuu. Ningeishia form 4, nikaenda VETA, nikapiga ufundi wangu, nikaanzisha biashara yangu. Unaenda kupiga miaka 4 3, unarudi umeshazeeka, matiti yameisha shuka, inafanana kanda mbili, mtu akikuuliza na miaka miwili. Na kule chuo kikuu wanajua kuchakaza kweli kweli, labda wanaume, lakini wanawake nataka kusoma nipate digrii. Digrii itakuletea chakula. Mama yule alienda, yule Mchaga alienda, alisoma hapa akaenda Marekani akapata masters. Aliporudi alitafuta kazi. Yule mama ni binti tu mzuri, tafuta kazi hakuna, tafuta kazi, akajua amerogwa. Inawezekana alikuwa amerogwa. Kifuniko. Njaa ikamuuma, akasema nifanyeje? Nipike kande. Maanake alizunguka hoteli yoyote, hajawahi kuona wanapika kande. Aha. Akasema hapa tayari nimeshapata kitu cha kuuza mjini. Pika kande zangu. Anatoa zile maganda ya karanga, anaweka mle, anasaga nyama ile ya kusaga ile laini, anaweka sijui roiko, anaweka na tumaziwa kidogo, anatembeza kande maofisini mpaka kwa mkuu wa mkoa anakula kande za yule binti. Sasa hivi ni tajiri. Wewe unahangaika kutafuta elimu, umefunikwa. Elimu inayosemwa ni ya Mungu, sio ile ya darasani. Elimu ya darasani haiwezi kukupa knowledge, haiwezi. Inakupa ile kujua kusoma na kuandika, ukaongea Kiingereza, mawasiliano na nini. Waliobarikiwa kusoma wale ni wa zamani ambao walipata elimu. Sisi tulikuwa tunabembelezwa kuajiliwa. Huko kijijini wanauliza, mtoto wa nani? Njoo. Tunapewa kazi hata bila kuomba. Nyewe mnaomba omba kazi. Unaomba kuingia chuo, unaomba. Mimi sikuomba mimi kwenda chuo. Unaambiwa njoo soma. Sisi tulikuwa kipindi cha neema bwana. Haleluya. Sasa vifuniko ni kutokujitambua. Majira tulionayo, ukiyajua haya majira yanasema nini au yamebeba nini, maana majira yamebeba vitu vya mtu, jambo la mtu. Ukilijua hilo jambo, hutahangaika kupoteza muda. Ni mashauri hapa nikasema, wazazi, kama una mtoto amesoma, mpeleke VETA. Usimpeleke mlimani wala UDOM wala wapi, mpeleke VETA. Atatoka kule ana sayansi yake ya kufanya vitu vya mikono. Hapa mjini watu watakuwa wanamuita. Naleta mtu amesoma sijui walimu, hana kazi. Unaweka matatizo ndani, unamlisha kwa sababu ni mwanao, hutamfukuza. Vifuniko.
Haleluya. Ukiona binti yako anataka kuolewa, we muoze, hata kama ni darasa la pili, muoze, utapata hasara. Itakuwa nyanya mbovu. Mimi nasema ukweli, ningebadilisha hata sheria. Mtoto amekuwa mtukutu shuleni, hasomi, unapiga, unasema, mwambie nenda kaolewe mama, utakutana nayo unayo yatafuta huko. Si umetaka kuolewa? Mama nenda kaolewe. Sasa kuna shida gani? Tu tu tu. Baba, unasema sawa. Si ulitafuta hicho, si ndicho ulichotaka? Si ndicho ulichotaka? Usimlazimishe mtoto kusoma. Mtoto akisema mimi shule sitaki, unataka nini? Kushona cherehani, mpeleke pale kwa nani, sijui nani nani wakina Agnesi, afundishwe cherehani. Akijua tu kukanyaga cherehani, akashona nguo, akawa na uwezo wa kujishonea nguo, mwambie asante Yesu, nimepata mtu. Mshinikize umpeleke shule, atazira hizo hela, ataonga na wanaume. Kuna mabinti wanahonga wanaume. Mzazi anatuma nauli nani pesa huko, anasema mtoto wangu anasoma, kumbe yeye hela zote. Simu wewe umemnunulia simu ya gharama ya 600,000, kompyuta ya 2,000,000. Wa chukua mpenzi. Baadaye unatumiwa simu, baba, ile kompyuta imeibiwa na simu yangu imeibiwa na sijui nani kauza, kagawa, kamuonga mwanaume. Na hilo li mwanaume likishachukua kompyuta na simu, usinijue. Kwetu anasema unalia huku na yalamba machozi. Kuna vifuniko vingi vinatesa wazazi. Mzazi mpaka anauza nyumba, mzazi anauza shamba. Tumelima tumpunga kama utu, unasema mtoto wangu ngoja nimpeleka asome, unauza mpunga. Akiondoka tu asema mzee, kila wajinga hiyo. Mimi naenda kula maisha huko. Vifuniko ni vibaya. Watoto hawajitambui. Sasa hivi tuna kizazi cha hatari. Wazazi tumeumia. Mimi nilikuwa napiga hesabu ya watoto wangu watatu wote. Wote nimewasomesha. Aliyekuja kupata mkopo ni huyu mdogo, tena nusu. Nilikuwa nalipa zingine 700,000 kila semester. Zingine zinalipwa na serikali. Najipinda, nashinda kwenye majengo, nasimamia majengo ya watu, nauza hiki. Sasa hivi washamaliza. Baba, sina nauli ya kwenda mjini. Unafanyaje? Kwetu anasema chako kinaoza huku umekibanika kwenye moto, kisije kikaoza kabisa. Ni watoto unawapenda, Mungu alikupa kama tunu au zawadi, huwezi kuwanyima. Vifuniko vimekaa kwenye fikra zao. Kadiri unavyoendelea kumwambia mtoto fanya hiki, rudi huku, anasema baba, mimi huko, wewe, mimi nina maamuzi yangu. Sikiliza nakwambia, mimi nina maamuzi. Si kifuniko hicho. Tumejinyima, tumetoa. Mtoto anakuambia we, nataka kuolewa. Mwanangu, soma ili uje, mimi nataka kuolewa. Na sisi wazazi tunakuwa na matarajio kwamba nikimsomesha mtoto atakuja kuwa somebody, atanisaidia. Unamtegemeza, unamkirimia, unamsaidia, unamuita mama, unamuita baba. Mtoto hana habari na wewe. Tena anasema baba anazo. Wanaambizana kabisa baba anazo. Anauza kompyuta, anauza simu. Na hata ikiwezekana na nguo nazo anauza. Anakuambia baba nimeibiwa. Kumbe naye kaonga bibi, ana dem pale anatunza. Vifuniko ni vingi. Vifuniko sio dhambi tu. Vifuniko sio mapepo tu. Vifuniko ni uwezo wa watu kujitambua.
Nimesema hivi, narudia, mtoto akitaka kuolewa mruhusu aolewe. Usihangaike kumpiga. Na akileta mwenye kuvaa suruali ya yenye ya katakei, mwambie olewa mama, olewa tu. Mtaka cha uvungu ni sharti ainame, atakutana nacho huko anachokitaka. Vifuniko ni matatizo ambayo yameishika fikra za watu. Watoto, vijana tulionao ni matatizo. Matatizo. Kuna mwanamke kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, natazama palikuwepo na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Pepo wa udhaifu. Hiki kifuniko cha udhaifu ni pamoja na mawazo, fikra, akili. Ni kifuniko cha udhaifu. Sio pepo tu anayemwatamia mtu. Yaani akili yako kama imedumaa, unadumazwa na maendeleo bandia. Leo kuna mitandao ya kijamii, mnaona hapo wameandika Facebook, Twitter, Instagram. Hii mitandao watoto wanaenda shuleni na kuna WhatsApp, ana chati, na mwingine anaweza kumtumia baba yake picha ya pornography ya ngono, anajifanya alikosea, baba I'm sorry. Salikuwa na chati, anashangaa wakati anasendi na baba yake yumo humo aone kitu kinafanyika. Tuna shida katika jamii yetu ya sasa, maadili, uadilifu vimeondoka. Nini? Kwa sababu hatusemi, hatuwaambii watu ukweli. Tunaambia watu waache dhambi. Dhambi ipi? Maana yake tatizo ni nguvu ya uelewa walionayo mdogo juu ya Mungu. Na sisi hatuwafundi watoto wetu tukawaweka vizuri. Ndio maana unakuta watu wasiokuwa na kazi ndio wanaweza wakapiga simu kwa mtu yeyote kumwambia chochote, au akakutana na mtu akakaa chini bwata akaanza kusikiliza. Mimi mpumbavu simsikilize hata siku hii. Kwanza naanza kusikiliza unavyoongeza. We uko unakoelekea niache mimi nina kazi. Ukiona mtu anataka kukushika shati, muache. Mtu anayetaka kukuchelewesha, mwambie wewe endelea kuchelewa, mimi ninakaa. Ngoja niwaambie, ukijishughulisha na mambo yako bila kusikiliza maneno maneno, utafanikiwa kwenye maisha. Lakini ukiwa ni mtu anayesikiliza sikiliza maneno, hata ndoa huwezi kukaa. Watakuja watakwambia mume wako tulimuona mahali fulani, wewe unalala macho. Kumbe mwenzio anatafuta huko. Sisi wanaume bwana tuna kazi kubwa kuhakikisha familia zinakula zinalala. Alafu mtu anakuona na waitaga vinyonya upako, anaanza kusema nilimuona baba fulani. Hivi baba fulani siku hizi yupo? Anaanza baba fulani yupo? Alienda kazini, yuko Geita. Mbona nilimuona mtaa fulani? Hujaumia hapo ukasikia vichwa chwa chwa chwa. Na wewe unakaa unayatenga matako. Niambie kama kumbe hayupo, yuko Geita. Aliyemuona sio mume wako. Sasa nataka avunje ndoa. Na kuna mwingine anataka utoke ili aje aingie kabisa mzima mzima. Habari za kuletewa na za kwako tia mwenyewe. Sio cha kuambia unakichukulia maanani, hicho ni kifuniko. Sio kila taarifa yoyote unayosikia ikawa ni kweli. Vitu vingine ni uongo tu.
Na watu wanapenda kuamini uongo kuliko ukweli. Amen. Huyu mwanamke alikuwa na udhaifu miaka 18. Na katika miaka yote 18 alikuwa amepindama, mgongo wake umepindama, hawezi kujinyoosha. Ukirudi tena Injili ya Luka sura 5 mstari wa kwanza, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kuvuka chomboni, mara wakakutana na mtu aliyekuwa ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Huyu mtu alikuwa na jeshi. Huyu mtu alijazwa kifuniko cha mapepo, cha ukichaa, cha kupindama, cha kutokwa na damu. Ni vifuniko. Ukiona mtu anatokwa damu, ana overbleed zaidi ya wiki 3 au mwezi, hicho ni nini? Huo ni msiba. Na leo tutaukausha huo msiba wako. Ukauke, uishi katika desturi za wanawake siku 3 4, uendelee na maisha na hatimaye uweze kubeba mimba, na mimba hiyo azaliwe mtu aliye mkamilifu ambaye atampendeza Mungu katika maisha yake. Maudhaifu yako mengi mengi: pepo udhaifu, kupindama, kutokwa na damu, maneno ambayo hayakuhusu. Nilikuwa nafundisha kwamba mtu akikuona unabeba karanga zako unauza mtaani, anaanza kukuuliza, na wewe unauza karanga siku hizi? Ndio umeisha kabisa, mwambie hayakuhusu. Unatembeza bakuli lako la ndizi, na wewe sasa mama unaanza kutembeza ndizi. Jamani, maisha haya, mwambie hayakuhusu. Mwambie hayakuhusu. Mume amemkimbia, mwambie hayakuhusu. Unajua tulipatanaje na mke wangu au na mume wangu?